Kosa la kwanza, wapenzi katika imani, ambalo tunalolifanya katika swala zetu ambazo tunazoziswali, wa min al-akhta'i fi nutqi bi takbirati al-ihrami, miongoni mwa makosa ni yale ambayo kwamba watu wanayafanya katika kuitamka ile takbira ya kuingia katika swala. Yani takbiratul ihram ni ile takbira ambayo inakufanya wewe ndio unaianza swala, ndio unaanza mawasiliano baina yako wewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa leo kuna makosa katika utamkaji wa takbira hii, na wengi wanayafanya makosa haya hali ya kuwa hawajui kama ni kosa ambalo unalolifanya la kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa takbirati lintiqal, na zile takbira ambazo za kukutoa kwenye nguzo kukupeleka kwenye nguzo nyingine, watu wanafanya makosa hayo. Wa huwa idkhalu hamzatul istifham, nayo ni kuingiza hamza ambayo kwamba yaonyesha ni alama ya kuuliza. Yani unapoisoma hii takbiratul ihram, kuna jinsi unavyoingiza ile hamza ya kuonyesha ya kwamba moja kwa moja unauliza swali. Ka antaqula, kama pindi utakaposema Allahu akbar. Kuna watu wanapofunga swala wanaivuta hii alif, wanasema Allahu akbar. Unapoyasema maneno kama hayo, tayari umefanya makosa katika ile swala yako. Maneno haya yanamaanisha nini? Anakwambia wa hadha kufrun lafdhiyun, na huu ni ukafiri wa kutamka. Utakaposema Allahu akbar, huu ni ukafiri wa kutamka. Liannahu yani, kwa sababu neno hilo litakuwa linamaanisha halillahu akbaru, je, Mwenyezi Mungu ni mkubwa? Wakati sio maana sahihi kwa mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mafundisho sahihi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, hautakiwi kuivuta hii alif, watakiwa useme tu Allahu akbar. Lakini leo mtu unapotia madoido ya kuisema ile Allahu akbar mpaka ikafikia mahala Allahu akbar, maana yake umebadilisha maana sahihi ya mafundisho ya Mtume Muhammad. Umetoka kusema Mwenyezi Mungu ni mkubwa, unakuja kuuliza swali, je, Mwenyezi Mungu ni mkubwa? Wamuuliza nani sasa? Hili ni kosa ambalo watu wanalifanya katika swala zao, huenda kwa kujua na huenda kwa kutokujua. Kwa hiyo watakiwa usiivute alif, watakiwa tu useme Allahu akbar, Mwenyezi Mungu mkubwa. Lakini ukiivuta alif Allahu akbar, maana yake wauliza swali, je, Mwenyezi Mungu ni mkubwa? Ni kama kwamba hauna uhakika na ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hali hiyo utakuwa unafanya makosa.